Kwenye ufuo wa Chuda, wanafunzi na washirika wa St. John's Ambulance wakita kambi kuanzisha maandamano ya amani baada ya maafa ya mwanafunzi kwenye chuo kikuu cha Mombasa Ruth Siriba. Ruth alikuwa mwanafunzi kwenye idara ya uhandisi chuoni Mombasa, lakini safari yake ilichukua mkondo wa mwisho tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2021 nyakati za jioni. Wanafunzi wajituma zaidi kwani Ruth alikuwa mchangamfu kwao, lakini siku hii yaandikisha mojawapo ya safari zake za mwisho kabla ya mazishi rasmi. Safari iliyokusudiwa kuanzia kutoka ufuo wa Chuda hadi kwenye eneo kuu la mraba wa kuhitimu chuoni kikuu cha Mombasa. Wanafunzi wajituma pia kuwahimiza vijana na hata wananchi kwa ujumla kuhusu umuhimu wa kudhibiti msukosuko wa mawazo akilini, kwani ndicho chanzo cha mauti ya dada Ruth Siriba. Katibu Jenerali wa Chuo Kikuu cha Mombasa Bwana Salasye Hailstorm alifungua mkutano kwa usemi mfupi huku sala zikipigwa kwa heri njema barabara.
We are mourning our beloved, na mpangilio ni hii. Tunatembea kutoka hapa, we are using this road. Tunaenda hivyo mpaka shule. Tukifika shule pale kwa stairs, we are going to sit there kidogo. There are some few speeches. I know there are some friends wako hapa. Tutapea at least three waseme kitu, at least two from the community yenye alikuwa ndani, and then also two representative from the council wataongea. Sawa sawa. Alafu hapo ndo
Safari ya maandamano ya amani inang'oa nanga huku wanafunzi waliokuwa na vibago wajituma kwenye mstari wa mbele. Msafara uliosheheni majonzi huku mbolezi zikiimbwa ili Mola ailaze roho ya Ruth mahali pema peponi. Magari yapunguza mwendo kwenye barabara kuu ya Chuda Buxton, kwani wito ulikuwa ni kwa kila mmoja awajibike kuidhinisha siku hii mwafaka, wengi wakiwahimiza vijana dhidi ya kuchukua hatua za kuhatarisha maisha yao kwa kukosa ushauri nasaha. Kwenye lango la chuo kikuu, wanabiashara, wanafunzi na pia mabawabu wanaonekana kufedheheka kwa maandamano haya, kwani yaliwakumbusha siku za furaha ambazo mwenda zake Ruth alishiriki nao. Saa 11:30 msafara unafika kwenye eneo kuu la mraba wa kuhitimu, huku majonzi yakiwakumba wengi kiasi cha vilio.
Dhambi zangu kuziosha, Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
O kwake Damu yake na sadaka,
Nategemea daima, yatanitosha.
O kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ratibu wa idara ya St. John's Ambulance Chris Opanga alieleza kwamba Ruth alikuwa shujaa, msichana mkakamavu aliyehakikisha kwamba kila mmoja ameipata huduma ya kwanza. Isitoshe, Chris Opanga alitoa kauli ya kukata usemi. Nilimtembelea mwenda zake Ruth kwenye hospitali ya rufaa Coast General, lakini cha kuhuzunisha nilimpata bila fahamu.
Jambo, nasema poa, si poa, si ndio? Yeah? So, my name is Pius Opanga. I'm the coordinator of St. John Ambulance in Mombasa. And I was speechless. I was very speechless. I was not going to talk to anyone because I knew Ruth closely. Ruth used to come to my office and would talk about a lot of things. Yeah? She was a cadet from high school, from Limuru Girls. And when she saw our programs here, akajoin, okay? She became part of us. And so unfortunate that somebody who was very good at saving physical life, she was a great first aider, okay?
She won trophies as a young person, yeah? It's unfortunate that somebody who could save physical life could take her own life. It's sad indeed, isn't it? Yeah? Somebody who can save lives. It's also sad that she left when our latest first aid manual, and I would encourage you to learn first aid, yeah? Now it includes what we call psycho first aid. Just came out recently. Psycho first aid. Sasa kuna kitu inaitwa psycho first aid. How to recognize the early signs of stress, major stress, and depression. Okay? Please, you can only help out if you have a clue, isn't it? Yeah? If you have no clue, utasema we wazimu, we vipi, like Secretary said, umbea, sio? But you have to have a clue.
Wanafunzi waliosoma naye walieleza kwamba alikuwa mwanadada mwenye busara, shujaa wa kutatua mizozo, mpenda amani na mwenye mashauri mema.
Msongo wa mawazo. And the leadership of TUMSA, current TUMSA is here. Sisi tumetoka na nyinyi ndio saizi mwaendesha TUMSA. I want to challenge you, nataka niwape changamoto ya kwamba hata tunapoendelea, let this be the last that we will come here and mourn a student who have passed away because of depression. Depression is real. Kila mmoja wetu tunapitia changamoto mawili matatu katika maisha yetu. Nina hakika hapa tunaposimama hapa, kila mmoja ana jambo ambalo analipitia. Lakini nataka niwaulize, nataka niwasihi comrades, please, ukiwa na jambo ambalo walipitia wakati wowote ule, ni jambo nzuri ya kwamba uweze kujua it is okay not to be okay. Zungumza na mtu, usijifinyilie ukae kiume kiume kwako nyumbani ila waumia. Tuweze tuka reach out. We have religious organizations in this university that can handle these issues. Let us reach out to them. And the religious organizations that we have, the YCS CEO, I'm seeing the YCS chairperson here, the CEO leadership, be ready to welcome these people and give them the kind of counseling that they require. Because currently in Kenya, people are passing through a lot of financial frustrations. Na huwezi jua, kwa sababu mimi niliona jana watu wengine wakidiscuss mambo, and somebody was saying that maybe one reason why she did not come out and talk is because akizungumza wambea wako kila mahali. Utaibeba uende ukazungumze na mtu mwingine kisha ukamhukumu judgment. So with that, nataka niseme vile vile, as I was exiting office, I started some initiative. Initiative, It is Okay Not to Be Okay movement. And I'll request us to join that initiative. I'll talk to Nzioko and your team so that we work together through this journey. Saizi pandemic ambayo iko Kenya hii zaidi ni pandemic of depression, mental illness. So I want us all to join hands. Let us not judge whatever has happened, but let us appreciate that there is a problem in our society. And let us work, forge a way forward. Asanteni sana. I take this opportunity.
Baraza la mawaziri kwenye chuo kikuu cha Mombasa wakiongozwa na Rais Mheshimiwa Nziuko walituma rambirambi zao wakimtaja Ruth kama shujaa wa kuheshimika. Mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa AT Mental Health Ashley alieleza kwamba msukosuko wa mawazo ni jambo la kuogofya kwa vijana na pia wanafaa kufanya wawezalo ili kudhibiti.
Founder and CEO of AT Mental Health Organization. It's a non-profit organization. It's free for everyone. It's so sad venye Ruth alituacha. I didn't know Ruth personally, But when she passed on, a lot of people came to me and telling me how she passed on, and I was very sad because part of our work is to make sure people don't go through these things. Na hata kama mlikuwa mmebeba banners, I'm not sure kama mmezisoma. It's okay to speak out. I know it can be hard and scary saa zingine kupata mtu mwenye unaamini, lakini it's okay to do that. Because trust me, 100% of the people who commit suicide is because they didn't have people to talk to. I want someone to raise a hand. Kama Ruth ashaikuja akakwambia, "I'm going through this and this and this." I want you to know it's okay to speak out. That is the simplest thing I'll always tell everyone. So you can take this number. We have 6 WhatsApp working groups, the mental health organization. It's no adverts, no nonsense. It's just mental health. It's important to check on your mental health just as much as it is important to check on your physical health. Ukiumwa na kichwa, you go to the hospital, you make sure you're not sick, and when you're sick physically, how unafanya juu chini upone. Why don't you sit back and take care of your mental health? Throw away all the toxicity in your life. Kitu yote yenye hakuletei maana. Fanya hivi, kitu yoyote toxic uachilie kama sufuria moto. Umesikia? Because toxicity is one of the things that bring us down. As lazima friendships zingine, we are who we are na tume name. You can save it as Ashley. Text your name and we will add you to one of our mental health organization groups. It's 00111 kama kuna mtu anachukua 653 248. Kama unataka kuniona kando after this, you can ask me for it aside, but we will add you to our group. So that's all I have to say, and be blessed.
Huku safari ya kutoka maeneo ya ufuo wa Chuda hadi hapa kwenye chuo kikuu cha Mombasa ikikamilika, wazi ni kwamba mwanadada Ruth Siriba ameweza kuacha alama ambayo ni wachache watakayofanya ije salama. Nikiripotia runinga ya Wito kutoka maeneo ya Mombasa, jina langu ni Jacob Mwendo.